Sasa we Sudi, unanizuia njia iliweje? Umekuwa trafiki wa kukaa barabarani wa kuwazuia watu wasipite, si ndio? Au umekuwa nani?
Soso. We Soso, mbona nitende haki? Eh? Soso, Mungu akupe nini wewe? Mungu kakupa Mwarabu, wewe unaenda kumfuata Mang'ati. Wewe umelogwa eh?
Kwanza we sio type yangu. Awe Mmang'ati, awe Mzigua, ndo nishampenda yeye. Sijui umenielewa?
Umempenda wapi? Acha ujinga wewe. Eti kumpenda kitu gani? Eh? Hivi wewe unanichukuliaje? Eti afu unamsifia kabisa. Handsome boy. Wewe umelogwa. Handsome boy anaweza kuwa yule. Handsome boy utasema ubao wa kabati. Handsome boy mwembamba. Utasema fimbo wa kipofu. We vipi wewe? Alafu wewe unajikuta nani wewe? Eh? Kwa hiyo rangi yako, perfume yako ya 3000. Kwa hiyo rangi ambayo unaenda kununua kizuiani pale, unachanganyikiwa na yale maji, unachanganyikiwa na maji ya nani yale? Maji ya mafuta ya bunduki. Eh? Ndio unajikuta wewe mzuri, angalia miguu yake, upande meusi, upande mekundu. We vipi? Unataka nini? Alafu unaniangalia kwa uoga. Mimi Sudi handsome boy kuliko handsome boy wote unajua wewe.
Aya, umemaliza kuongea au bado?
Na ningeanza ningekwambia.
Ongea.
Sijaanza bado, ndo kwanza naendelea. Angalia jicho kwanza mtoto. Nikikutazama jicho langu wewe mwenyewe lazima uvurugwe. Sio yule jicho kavu alafu anaongea kwa lugha kwa herufi kubwa. Eti nakupendaga mwenzio nachanganiki. Wewe pumbavu wewe.
Muone kwanza. Msuli ule kama anamshipa. Mwanaume mzima kutwa tu kuvaa misuli.
Ungetulia.
Ndugu yangu, rafiki yangu wa ukweli, Bwana Jumbe. Vipi baba? Ah, baba sikuoni kijiweni. Toka jana nimekutafuta kijiweni haupo. Sasa nikaa najiuliza bwana yuko wapi? Mbinguni haupo, ardhini haupo, yani unaelea kati kwa kati. Vipi? Mama Kijacho yupo?
Yaani wewe unajua huna lolote kilichokuleta hapa zaidi ya unafiki tu. Haya, kilichokusababisha wewe mpaka unafika hapa ni nini?
Bana, sasa kuhusu mimi umbea wangu niachie mwenyewe. Mimi nina jambo. Hili nilokuja nao leo la moto. Ah baba, hili la moto. Mtoto Mwarabu. Mtoto mzuri, rangi ya mtume, nywele hapa, yupo tupo zetu geto. Nimemweka hapa kifuani. Oh, Sudi, naambia Rebeka unasemaje? Wallahi mwenzi anchanganya na sexy pack zako kwa sababu mtume. Ah, mimi wewe. Ah, kanaambia bwana sikiliza. Kuna mtu mwenzako mia nchanganya hivyo. Ngambia kwanza nisifie alafu ndo niambie shida za mtu mwinginewe. Basi huba lako lile la tani nne mwenzako mimi nchanganya. Ah, mie huyo. Sasa nilipokasirika anakuja kuniambia unamjua yule kiburushuti mwenye sura ya kufa? Nkona mtume. Nani? Naambiwa wewe Jumbe. Andunje kiburushuti. Umemtongoza Mwarabu. Baba, wewe na Mwarabu wapi na wapi? Sisi Waarabu tuachie wenyewe we baba wewe. Mbona kwa hivyo?
Sasa wewe Sudi, unajielewa kweli mwanangu? Mwarabu gani unamzungumzia wewe? Huyu Mwarabu anayekaa huku kwenye changa la kiuno, asiyekuwa na mbele wala nyuma, chai asubuhi togwa kitafunwa pela, ambaye asiyejua hata jinsia yako kama mwanaume au mwanamke. Hivi Waarabu wengine bora ungeniambia hata Mwarabu wa Katoro ningekuelewa kuliko Mwarabu anakaa huku kuchangala na unafikiri kama mtu akitaka kutembea kama pandishe fueli. Mama Amina we.
We baba koma bwana. Koma. Nani mama Amina? Nani dishi limeyumba? We mbwa nini? We mimi niko sawa we. Alafu sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe na yule vitu vitofauti. Sisi Waarabu tunaoana wenyewe kwa wenyewe. We hiyo rangi yako na huu mkaa mmekosana nini? Achana na yule mtoto. Nitakunyonga shemeji yako. Ukimwona kwanza tulivyokuwa kuna ile miuno, unajua miuno ya Kiarabu tofauti na miuno yenu ya Kiswahili. Miuno ya hivi inapigwa kushoto na kulia. Oh, Sudi.
Ah, baba malaya.
Subiri nitakupigia.
Ah, baba malaya. Vipi mwana? Hebu gonga kidogo. Weka uzito baba. Tuachane na hayo. Mimi nikwambie kitu, wahenga waongo. Kwa jinsi nilivyokutafuta wewe, wahenga waongo sana.
Sudi, ungejua thamani ya muda, usingetumia njia nyingi sana kuelezea ukweli.
Unajua Mbosso alikuwa yuko sahihi. Mbosso kwenye nyimbo yake ya darasa la 7 alikuwa yuko sahihi. Dunia kubwa baba. Baba nimekutafuta baba. Yaani kila chocho kaka malaya kaka malaya nimekukosa. Leo nimekukuta hapa. Alhamdulillah. Mimi na wewe leo nataka tubadilishane madini. Nataka nikupe matilio, unipe matilio. Matilio.
Mimi na wewe
Kabisa.
tubadilishane material. Sudi, mimi na wapi na wapi?
Wewe kama yako unachelewa, wacha nikupe yangu. Maana ya kwangu ya muhimu sana. Sasa kaka malaya, kama hujui demu wako Aisha Mikuno anatoka na mganga. Kwa heri.
Sudi. Sudi.
Unajua mpenzi wangu leo nilikuwa nakutafuta sana. Nashukuru leo tumeonana. Si unajua kabisa bila wewe mimi siwezi kutoboa. Siwezi kufanya chochote bila wewe. Na nimekaa nimefikiria, nimeona bora nikusamehe. Haina haja tena kukimbizana, kutafutana. Bora nikusamehe tu mpenzi wangu. Bila wewe siwezi.
Kitu gani kilichobadilisha mawazo yako? Maana nilisikia unanitafuta mpaka na viwembe.
Ni kweli nilikuwa nakutafuta na viwembe. Ilikuwa ni hasira tu. Si unajua siku ile nilivyokufumania. Yaani niliumia sana. Alafu ukiangalia unanichiti na mtoto mdogo. Kiukweli mimi moyo wangu uliniuma.
Na mbona wiki yote sijakuona? Ulikuwa wapi?
Wiki hii niliamua tu kushinda tu nyumbani.
Ngumu inanuka dawa. Shida za asili sijui na mitishamba. Wewe si upo kwenye matibabu?
No. Hapana.
Kwani wewe usikie?
Kwa unasikia? Ninanuka sana.
Namna sio sana.
Hii hapa nilipitia hapo duka la madawa. Kuna dawa nimeenda kuchukua hapa, nimechukulia kakaangu. Zile harufu ndo zimeganda humu katika ile dera.
Ah, sana. Mimi nimefurahi sana kwa kunisamehe na nashukuru sana.
Hata mimi pia nimefurahi kusikia hivyo mume wangu. Maana mimi sikulalia kifua chako muda.
Basi nakupenda sana.
Nakupenda leo.
Nakupenda pia.
Basi sawa. Wacha nifike nyumbani. Alafu mimi nitakucheki.
Ai. Hapo umefurahi. Huo uwanja wako si nini hapo mdomoni. Kama umechinja jogoo.
Sudi, sikia nikwambie. Mwambie rafiki yako Jumbe. Tena umwambie akae mbali na mimi. Simpendi, simtaki. Kwani hajui kukataliwa?
Yaani huyu Jumbe sijui ana matatizo gani. Haya wewe na Jumbe wapi na wapi? Mtu mweusi kama vumbi la store. Eh? Alafu Jumbe yenyewe hali mpaka apige pasi ndefu. Kama jelani ndo anakula. Biashara yake mkawa mabua. Ah, wewe wapi na wapi? Anataka kutuharibia mbegu. Waarabu na yule vipi na vipi bwana wewe.
Shangaa, maana rangi yangu kama mimi na uzuri wote na mtu mweusi kama yule wapi na wapi?
Ungetulia.
Mungu wangu, nitafanya nini mimi jamani? Kaka namwambiaje kama mimi nina mimba? Na hii mimba ni ya mganga. Oh, Mungu wangu nachoka. Nisaidie mimi jamani. Jamii itanielewaje? Aisha Mikuno nimezalilika. Aisha Mikuno nimeumbuka mimi. Lini namwambia nini?
Na ile rangi yake kama chungu cha kafara.
Sasa mimi nikusaidie kitu kimoja. Unajua sisi Waarabu asili yetu tunaoana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nikakushangaa ungeenda kuharibu mbegu, ungetuletea yule mtu mfupi. Unatuacha sisi Waarabu wenzio. Waarabu ambao Waarabu wa Rufiji, Waarabu pande Mpemba pande Mwarabu, mie nipo uolewe na Jumbe. Wapi na wapi bwana?
Unamaanisha nini?
Haya. We mama K. Muda wote tulikuwa kuangalia tuna mawazo. Kinachokuwazisha nini? Tokea na tokea zangu huko we nafika na kuangalia tu na mawazo huko mbali. Kinachokuwazisha we ni nini? Na vichozi chozi vyako hivi. Kulikoni?
Yaani kaka wewe hapa. Bora tu ulipofika. Wewe ndo utanipata mawazo. Nachoka.
Ama kweli shetani akizeeka anakuwa malaika. Haya, mimi nikusaidie kitu gani wewe Mikuno?
Kusema kweli kaka, wewe ni mkubwa wangu. Mimi ni mjamzito. Na hii mimba ni ya mganga. Mimi mganga simtaki kaka, unajua. Mimi mganga simtaki, alikuja kama bahati mbaya tu kwangu. Kaka, mimi nampenda Lee. Lakini najiuliza Lee mimi namwambiaje? Yaani namwambiaje Lee ili apate kunielewa? Naomba nisaidie kakaangu. Wewe ndo mkubwa wangu. Najutia nilichokifanya huko nyuma. Najuta. Nisaidie kakaangu.
Ndio maana siku zote nilikuwa nakwambia Aisha, mkubwa ni mkubwa tu. Lakini kila nikikwambia dadangu, kazi yako unachojua wewe ni kubwata tu, kubwata bwata tu. Haya, kiko wapi sasa? Kiko wapi?
Kaka, muda tena si kugombana. Muda kumsaidia tu ndugu yako. Ifanye nini mimi Aisha Mikuno nitazalilika hapa mtaani. Na unawajua watu wa hapa mtaani. Kaka nitachekwa. Mimba mganga mimi nitachekwa kaka. Aisha Mikuno mimi ni zaidi ya mganga.
Basi sawa. Labda nikuulize kitu. Hivi mara ya mwisho wewe na Lee kukutana ni lini?
Mara mwisho tuna kama wiki mbili hivi.
Wiki mbili. Ha? Sasa mbona swala dogo limeisha hili? Tunampa mzigo Lee. Najua tukimpa mzigo Lee moja kwa moja anakuja na kuoa wewe. Akishakuoa mimi nakula mali yangu kama kaka. Nachukua mali yangu, ngoma ndakuchukua kosta yangu ya kutambia. Mganga yule achana naye, hana lolote zaidi ya kumiliki tunguli tu na shanga. Asija akatuletea vibwengo sisi hapa.
Aisha Mikuno, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno.
Ungetulia, ungeolewa, tukisema mengi utasema tunakuonea. Kitu gani na Mungu wewe Fanya kidogo tu.